Familia mbili kutoka eneo la Ntulele, kaunti ndogo ya Narok Mashariki, zinatafuta haki baada ya wapendwa wao kuuawa na kisha miili yao kutupwa kwenye shamba la ufugaji la Kedong mpakani mwa kaunti za Narok na Nakuru na watu wasiojulikana.
Wanawake hao wawili waliripotiwa kutoweka mnamo siku ya Jumamosi walipokuwa wanasafiri kuelekea eneo la Naisoya huko Narok Kaskazini.
Biwi la simanzi limegubika familia mbili kutoka eneo la Ntulele katika kaunti ndogo ya Narok Mashariki baada ya jamaa zao kuripotiwa kutoweka siku ya Jumamosi. Hata hivyo, baadhi ya wanafamilia walijaribu kuwapigia simu ila simu zao zilikuwa zimezimwa.
Tulikuwa tunataka kumpigia tukiinquire chakula yenye tungekula that day, lakini when we called her alitupatia response akatuambia hana pesa kwa M-Pesa na tutafute another option kwa the shop that we always take things. Na hivyo ndo simu yake akakata immediately. At around 5 nikampigia twice, there was no response.
Ilikuwa around tuliongea nao mpaka about saa 6 mchana wakiwa pale graduation, wakatoka wakanipigia simu saa 8 wametoka na wameenda.
Jambo hili liliwasukuma kuripoti kwa polisi kabla ya miili yao kupatikana kwenye shamba la ufugaji la Kedong iliyoko karibu na eneo la Satellite.
Niliona wakati alitolewa miguu, ilikuwa kichwa ilikuwa imelalia miguu.
Tunalilia serikali, chief wa area, serikali yetu, tafadhali haki itendeke.
Naomba yeyote ambaye ako na anaweza kutupasha habari zaidi ili kusaidia katika uchunguzi tuweze kujua namna walivyouawa, aweze kujitokeza na kuandikisha taarifa.
Khalid Abdullahi, Darubini.